Guys, watu wengi wameingililia sana Geoffrey Mosiria juu ya hii story yake James Opande. Okay? Na Marion ule msichana alikuwa alianikwa. Watu wameingilia sana Geoffrey Mosiria, wamempiga vita juu ya kutetea huyo msichana and all that. But you guys, some of you are missing the point here. Imagine. Yeah. Una miss the point. Na hivi ndo una miss hiyo point. Unanielewa? Even though some of you mna miss the point. The point is not the action ambayo ilifanyika kwa ile hiyo club ama between those two, because niliwaambia hivi, watu si wajinga. Depending na maongezi ilikuwa pale between msichana na mwanaume alikuwa amekaa hapa kando amevaa blue na huyu James Opande. Wao watatu walikuwa washakulana. Ile three whatever sijui oh, three sub ilikuwa ishafanyika kitambo akuje kwa ile club. Hata msichana mwenyewe asemi ukweli, ilikuwa ishafanyika juu kwa ile clip kuna mahali msichana anasema huyu hajui anasema huyu hajui kufanyana. Huyo wa blue, mjaluo huyo alikuwa amevaa blue mzee. Yule msichana kuna mahali anasema hajui kufanyana. Alijulia wapi? Because they were together, walikuwa wameshamaliza hiyo mambo ya three whatever na ikaisha. So in this case we are not talking about the actions ambazo zilitendeka kwa ile video, no. Yalitendeka mengi, mengine hatukuona. Eh? Hatukuona hata ule upande akitoka pale after kurekodi hiyo video, labda alikuwa amesharp, amesimamisha fi, wakaenda wakafanyania sijui kwa viti, si ni mbaa basi zihufanyika mambo mingi chafu chafu. Hatuongelei the action that happened in that video. But wao ni grown ups, they can do whatever they want, and we all know that wasichana kwa bao misbehave sana. Okay, in this matter we are talking about disrespecting someone's body and exposing it kwa mitandao. The action of kuanika hii video kwa mitandao, hiyo ndo watu tuna condemn. Unaona? So mwenye unasema oh Mosiria sijui nini, oh sijui mbo mnatetea sijui because ni msichana, no. Tuna condemn that action of kuanika uchi kwa mtandao wa mtu. Enough it's enough. Enough it's enough. Unaenda unadinya mtu alafu unakuja unamwanika. Enough is enough of hiyo kushinda watu wakianikana. And it should be a lesson that people should not repeat that same thing because imefanyika ya kutosha. Ni vibaya. For example, hawa watu waliongea mwaka mzima. The lady knew that the man ako na bibi. Kwanza venye ina sound ni kama huyu mwanaume ni yeye ameoleka juu hata nilishangaa ati bibi ndiye alimprocessia kwenda US. No mtaita. Eh? Huyu dem alijua bwa jamaa ameoa. Jamaa alijua vizuri sana ameoa. Me as a woman it's not my duty to wewe kama mwanaume jijue. Ukiapproach mwanamke si duty ya mwanamke akukumbusha ati wewe uko married, wewe sijui nini, wewe sijui nini. Wanaume ukana. Hata anaua mke wake akiwa hai, bibi alikufa kitambo. Alikufa yuko niko peke yangu sijui this. Wanaume huua mabibi zao. But je, mwanaume mwenyewe hakujua ako na bibi akifanya zile vitu? It means that huu ni umalaya wa kawaida wake. You get it? Ni umalaya wa, amezoea tu umalaya wake. So in this case tunakemea hiyo kuanika anika watu kila wakati, kila watu kati. Huyu msichana lazima alikuwa na minjulusi ya huyu mwanaume, alikuwa nazo kwa simu, but hajawahi anika. Hakuwahi anika during hiyo mwaka wamekuwa wakiongea. Wamefanya mangapi? Mengi sana. Hawa watu hata wamenyonga pamoja mengi sana. The lady had every opportunity to record na post, but hajai anika huyu mwanaume. Hata sasa hivi venye hii kesi inaendelea, dem ako na mauchi za huyu mwanaume, but hajafikiria kuanika. Okay? So hiyo ndio inafaa ikome. Wakati tunafanya mambo ya watu wazima, sometimes wakati mwanamke ako in love, not to talk about huyu dem alikuwa amelewa already. Mwanamke akiwa in love afikiriangi, guys, let me tell you, hatunanga akili wanawake tukiwa in love. So since huyu alikuwa ashafika kitambo pale, akaambiwa kunywa kitu nataka kunywa na kuja, already alikuwa amelewa na huyu jamaa alikuwa sober. Okay?
Na waliachana kwa Airbnb, mwanaume akaenda labda kukula vizuri, kufanya mambo zake na huko nje, alafu akatuma mdemu aende kwa club. Enda uningojee hapo nakuja. Hatujui. Hatujui. So tuna condemn that act of kuanika uchi wa mtu kwa mitandao. Tukifanya mambo ya watu wazima, wache ibaki between us. At least protect the tomorrow of my kids. Because yule madam ako na mtoto na hatazaa watoto. Protect the tomorrow of my kids as I protect yours. Si ndio? Na huyu jamaa ako na tabia mbaya, ni mzee amezeeka lakini hako na tabia mbaya. Nawaambia huyu James Opande ako na tabia mbaya. Hata Facebook yake alikuwa anaanika watu hivyo. TikTok yake ameanika conversation yake na bibi na mtoto wake. Hadi bibi yake akacomment hapo kwa TikTok. Sijui kama ameitoa. Ni mwanaume ambaye ako na hiyo tabia, musunzulu wa mundume. Kwa Kikamba tunaitanga hivyo. Kwa Kikamba tunaitanga misunzulu, imusunzulu the mundulume. Tena akili. Mwanaume ambaye amekosa adabu. James Opande at your age anafaa kuwa anajua what to post and what not to post. Kwa mfano alikuwa ana expose ile video imsaidie na nini? Na nini kuaibisha yule dem? Na unaibisha kitu yenye ushakula. Alafu watu mnaanza kusema ati huyo alikuwa amenyoa juu anaenda kukulwa na huyo jamaa. For me as a woman, kunyoa ama kushave mwili wangu haikuangi because of someone. Okay? Mi ni mtu nimekuwa Uarabuni na nilikuwa na shave karibu after every week. Nikisikia kanywele kanamea hata kwa makwapa kadogo nishatoa. Not because naenda kukuliwa but because of hygiene yangu, like nataka kukua msafi throughout. Nataka kufeel hiyo flesh, kaka freshness, kakufeel niko msafi kila wakati. So wenye mnasema oh sijui alifanya hivi juu alikuwa anaenda, komeni. Komeni. Kunyoa ni part of usafi. Wewe kama unanyoanga ukienda kukuliwa ama kukulana, it's up to you. But wengine unyoa ama ushave. Body like usafi tu wa mwili. Whatever James Opande did with the lady, it's none of our business. But kupost, hiyo ndo business yetu inaingililia hapo. And it should be taught a lesson. James Opande anafaa ati kwa nini walikuwa wanamuita wamlipe 50,000 if alikuwa sure hajakosea? Eh? James Opande amekosea bibi yake adabu, amekosea bibi yake heshima, na amekosea watoto wake heshima, na amekosea watoto wa Marion na Marion mwenyewe. Not because alikulana nje, yeye si ya kwanza kucheat. Wanaume wameishi kucheat, but because alichoose kuanika what shouldn't be seen by anyone. You understand? Yeah. Hapo ndo makosa iliingililia. Hapo ndo makosa ziliingililia watu wangu. Kuanika hiyo video, hiyo ndo makosa iko hapo. Mengine yote yako sawa. Makosa ni kuanika. Kwa nini? Kwa nini? Ni mzee hana adabu yule. Yule ni mzee bila adabu. Ni mzee na najua bibi yake amemvumilia mengi sana. Ni mzee bila adabu. And again, huyu mzee ni mdogo pia naye alikuwa tu desperate.